Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ameagiza kuundwa kamati ya kusikiliza kero za wachimbaji madini wilaya ya Chunya kupitia taasisi mbalimbali za serikali ili waweze kuchimba bila bugudha sambamba na kulipa kodi. Homera ametoa agizo hilo wilaya ya Chunya kwenye mkutano wa wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu mkoa wa kimadini Chunya na Mbeya.
Dhahabu ukiangalia ukilinganisha na siku za nyuma, tulikuwa kwenye hali tete. Tulianza uchimbaji kwa mwezi tulikuwa tunakusanya kilo takribani 20 tu, na tulikuwa tunakusanya 1.6 bilioni, na mrahaba serikali tulikuwa tunakusanya bilioni 98, lakini pia na ada ya ukaguzi ilikuwa milioni 16 tu, na hiyo ilikuwa kabla ya kuanzisha soko ya madini. Lakini baada ya kuanzisha soko ya madini, sasa hivi tunafika mpaka kilo 250, tunakusanya bilioni 33.7. Ada ya ukaguzi tunapata bilioni 2, na ada ya huduma tunapata zaidi ya shilingi milioni, ada ya ukaguzi milioni 337, mrahaba bilioni 2, na kodi ya huduma pia tunapata fedha za kutosha. Kwa maana yake ni kwamba masoko ya kuuzia madini yamekuwa na faida kubwa, lakini wamekuwa baadhi ya wachimbaji wadogo ambao kwa kweli inatuangusha. Tunazo kesi kadhaa hapa za wachimbaji, sio jambo jema, na mimi namwelekeza kamanda mwendesha mashtaka wa serikali awe imara kwa zile kesi ambazo ziko mahakamani. Tunataka haki itendeke, lakini pia kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya na vyombo vyote vya ulinzi na usalama wahakikishe wanakamata wale wote wanaotorosha dhahabu, wanatukosesha mapato ya serikali. Na kama kuna changamoto, nahitaji mkutano huu mtoke na suluhisho ili watu wasitoroshe madini wapeleke maeneo mengine. Kwa minajili hiyo, naelekeza pia afisa madini pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya, mtaunda timu maalum ambayo ndani yake afisa wa TRA wa mkoa atatoa mtu, Mbelema mtatoa mtu, wachimbaji wadogo watatoka karibu watatu, lakini pia afisa madini watakuwepo, ili tutengeneze timu ya pamoja na wenzetu wa OSHA pamoja na wengine, ili tuweze kujadiliana, kuweza kuona kodi zipi zina changamoto ipi, ili mimi sasa nimjulishe mwenye mamlaka ili aweze kupeleka kwenye taasisi zingine hizi sheria hizi zipitiwe upya, ili tuweze kurekebisha masuala haya, ili wachimbaji wadogo waweze kunufaika na uchimbaji na serikali iweze kupata.
Mbunge wa Rupa Masache Kasaka amesema wachimbaji wadogo wanakabiliwa na kero nyingi zikiwemo utitiri wa kodi.
Changamoto tulizokuwa nazo, ndio maana leo kuna mji wa Chunya pamoja na uzalishaji wake kuwa wa pili kitaifa, lakini maendeleo yake yanakwenda kidogo kidogo. Maendeleo ya wachimbaji wa Chunya hayaendi kwa kasi kama ambavyo uzalishaji unavyopatikana. Yote haya yanatokana na taasisi nyingi zinazotuzunguka ambazo zinatukaba kwenye kodi, tozo na michango mbalimbali inayopelekea mazingira ya uchimbaji yanakuwa magumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nizungumze kwa uchache. Zimetajwa hapa taasisi za kikodi, zote hizi kodi pamoja na tozo zinakwenda kwa mchimbaji. Kwanza tuna kodi ya mkodi wa serikali kwa maana mrabaha na inspection fees, lakini la pili tuna kodi ya TRA, lakini pia tunawalipa OSHA, tunawalipa fire, tunawalipa mkemia mkuu wa serikali, tunalipa TFS. Na majuzi hapa walikuja pia ofisi ya ardhi, na wao kwenye leseni zetu za uchimbaji, na wao wakaanza kuja kupima maeneo yetu. Zote hizi ni fedha ambazo mchimbaji huyu anaenda kuzilipa. Matokeo yake mtu anazalisha kikubwa, ukienda sokoni kwenda kuangalia, ukiangalia mauzo ya mchimbaji mdogo mdogo utaona ni makubwa sana, lakini ukija kuangalia maendeleo ya mchimbaji mwenyewe unakuta hakuna. Ni kwa sababu ya kodi na tozo nyingi ambazo mchimbaji huyu anazilipia. Tunaomba kupitia ofisi yako tuziangalie hizi kodi zote, tuweze kukaa pamoja, kwa sababu taasisi zote za serikali, ili tuwe na utaratibu mzuri zaidi, ili kumpunguzia mzigo huyu mchimbaji.
Afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Chunya, Sabai Nyansiri, anaeleza lengo la mkutano huo.
Leo tumekutana hapa kwenye hili kongamano au mkutano wa wachimbaji wa madini katika mkoa wetu wa Mbeya. Mkutano huu umeandaliwa na jumuiya ya wachimbaji, wafanyabiashara wa madini, wauza kemikali za uchenjuaji wa madini na mamantilie, wale wote wanaohusika kwenye mnyororo wa thamani wa uchimbaji na biashara ya madini na watoa huduma zote katika sekta ya madini. Wameandaa mkutano huu kwa kushirikiana na ofisi yetu ya Tume ya Madini kwa ajili ya kujenga uelewa wa pamoja kuhusiana na sekta ya madini. Tumealika taasisi mbalimbali za kuja kutoa mada za kuweza kuelewesha wachimbaji wetu na wafanyabiashara na watoa huduma katika sekta hii. Tumewaalika TRA, tumewaalika OSHA, tumewaalika NEMC, mkemia mkuu wa serikali, tumemwalika pia mkurugenzi, taasisi zote ambazo zinakusanya tozo na fedha katika kutoka kwa wachimbaji. Hii yote ni kujenga uelewa pamoja. Pia kuna mdau wetu mchimbaji mkubwa kama Shanta naye amekuja na atatoa mada yake. Tuna taasisi ya Jiolojia Tanzania ipo hapa kwa ajili pia kutoa mada na uelewa. Lengo tuweze kuelewa ili wachimbaji wachimbe vizuri kwa ufahamu na walipe kodi za serikali. Yale mambo ambayo ni kero, tozo ambazo ni kero kwa wachimbaji waweze kutuwasilishia ili tuweze kuijenga Tanzania yetu kwa pamoja.
Awali, mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Mbeya Mberema, Leonard Manyesha, amesoma risala ikionyesha mafanikio, changamoto na ushauri kwa serikali.
Uanzishaji wa masoko. Kabla ya uanzishaji wa masoko tulikuwa tunauza dhahabu zetu kiholela bila kujua thamani ya madini, tuliuza kwa bei isiyoeleweka. Kwa sasa tuna uhakika wa masoko na bei nzuri ya dhahabu. Pia kwa sasa tunajua thamani ya dhahabu tunayoiuza. Pili, tumeshirikiana na serikali kuondoa tatizo la upatikanaji wa vilipuzi kwa kumleta mwekezaji ambaye ni kambi ya jeshi la Mzinga toka huko Morogoro. Kwa sasa upatikanaji ni rahisi na gharama ni nafuu. Tatu, serikali kwa kushirikiana na Mberema kutatua changamoto ya maabara ya kupimia sampuli ya mawe, udongo na kaboni kupitia JST wanatarajia kuanza ujenzi wa maabara karibu na ofisi ya madini eneo la Mbugani. Mberema tumefungua akaunti benki ya CRDB. Kwa muda mrefu tulikuwa hatuna akaunti ya Mberema, kwa sasa tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kero za wachimbaji. Mfumo wa ukusanyaji wa kodi wa TRA kwa wachimbaji wadogo sio rafiki, kwani makadirio yanafanyika sio halisi. Mfano, sio kila matumizi yanayolipwa na mchimbaji kwa mtoa huduma hayathibitishi utoaji wa risiti. Kipengele cha kwanza katika ushauri. Kupitia mfumo huu wa ukadiriaji wa kodi, serikali inapoteza pesa nyingi za ukusanyaji wa kodi. Hivyo tunaushauri TRA wakae sokoni kama taasisi zingine, halmashauri na tume ya madini, ili kukusanya kodi yake pale mchimbaji anapouza dhahabu yake. Tunapendekeza ikatwe 0.3 ya thamani ya madini yanayouzwa sokoni. Namba mbili, kila taasisi imekuwa na mamlaka ya kuamua itakavyo. Kila taasisi, mfano TRA na halmashauri kufunga ofisi za broka imepelekea wauzaji kukosa sehemu ya kuuzia madini yao, hivyo dhahabu kupelekwa sehemu kusikojulikana, hivyo serikali kukosa mapato.
Nao baadhi ya viongozi wa taasisi wametoa elimu na kuzijibia baadhi ya kero.
Na hapo awali nilikwisha kuelezea kwamba kwa upande wa OSHA kulikuwa kuna tozo nyingi sana ambazo zilikuwa zimeelekezwa kwa mchimbaji mdogo. Kwa tozo ambazo zimetolewa ili kumpa nafuu mchimbaji mdogo mpaka sasa ni takribani tozo zaidi ya 4. Tozo ya kwanza ilikuwa ni usajili wa maeneo ya uchimbaji ambayo ilikuwa inafika mpaka 1,800,000 ambayo imefutwa kabisa, haipo. Tozo ya pili ilikuwa kulikuwa kuna utaratibu wa usajili kwamba mchimbaji anapotaka kusajili kuna fomu ambayo anajaza na yenyewe ilikuwa inatozwa shilingi 2,000 na yenyewe tumeitoa. Tozo nyingine ilikuwa ni kwa yule ambaye amekwisha kusajili na amekidhi vigezo vya kupata tunaita cheti cha ithibati, compliance certificate, alikuwa anatozwa 200,000 na yenyewe imetolewa. Pia kulikuwa kuna mgongano wa tozo na taasisi zingine, mfano wa zimamoto. Tulikuwa OSHA na sisi pia tuna tozo kuhusiana na swala la zimamoto na yenyewe tumekwisha kuitoa. Na tozo ya mwisho ambayo tumeitoa kwa wachimbaji ilikuwa kuna swala la mtu anapoanzisha mradi wa uchimbaji, kulikuwa kuna tozo jinsi gani apewe, jinsi ya kupewa ushauri masuala mazima ya usalama na afya aweze kuyazingatia pale, miundombinu yake kwa ujumla na taratibu zingine. Tulikuwa tunatoza shilingi 450,000. Hizo zote zilikuwa na mikero kwa wachimbaji na OSHA kushirikiana na serikali ya awamu ya sita imeweza kuziondoa. Kwa tozo ambazo zimebaki ni zile za kaguzi za kawaida.
Nimeona mapendekezo hapa ambayo wameyatoa kwamba angalau basi zile dhahabu zinapokuwa zinauzwa pale sokoni, Mamlaka ya Mapato Tanzania wawepo pale, na wamependekeza mpaka kiwango 0.3%. Sasa nisiseme sana kwa sababu mkuu ushazungumza. Timu tuunde timu, hiyo timu itakuja na hayo mapendekezo, ila kwa sasa naomba tu niseme kwamba tunatoza kodi kwa mujibu wa sheria, na ukisoma kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ibara ya 138 imezungumza wazi kabisa kwamba hakuna kodi yoyote itakayotozwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipokuwa kwa mujibu wa sheria zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wakati timu inaendelea kufanyia kazi, lakini niwaombe ndugu zangu wachimbaji tuendelee kufuata taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Timu itakuja na recommendation kama ambavyo mkuu wa mkoa amesema, na ahidi tutashiriki. Lakini niseme neno tu, ninajivunia sana mimi kuwaona hapa mpo, kwa sababu najua bila ninyi sisi TRA ni sawasawa na bure.
Wilaya ya Chunya ni ya pili nchini kwa uzalishaji wa dhahabu, hivyo kuongeza pato la wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla kutokana na mirabaha mbalimbali inayolipwa. Kutoka hapa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.